Na Kiwale Simba. E bwana, jasho, mvua vyote vimekauka.
Da, vimekauka ghafla sana mwanangu. Yaani nilikuwa nimeloa tapa tapa.
Kivipi?
Lakini tulivyofungwa tu mwili mzima ukakauka. Joto likapanda.
Kwani wewe ulitarajia ushindi?
Mimi binafsi nilitarajia sana draw. Kwa sababu nilijua, unajua tunatakiwa tuende kwa stage. Tumetoka kufungwa 5, tukaja tukafungwa 2, umeona, tukaja tukafungwa 1, tuje tutoe draw. Umeona, ilikuwa ni tuende kwa stage kama hivyo, lakini tumetoka kwenye 5, tumefungwa 2, tunakuja kunafungwa 1, tunafungwa tena 1, yani tumekuwa wateja mpaka wateja kupitiliza.
Kwani nyinyi mna shida gani Kiwale?
Yaani ndo hapo najiuliza tuna shida gani? Either quality ya wachezaji, unajua anaweza kaa tumecheza na timu ndogo ndogo tukasema kikosi chetu kina quality kubwa. Kumbe inaweza kaa kikosi chetu quality kubwa hiyo hatuna, umeona? Ndio kitu ambacho sisi kinaenda kutuumiza sisi mashabiki, tunaumia. Yaani kitu kinapenya kutoka moyoni. Kwa unaona kabisa tunaenda kuumia kila sehemu, kila siku tunaumia. Kama sasa hivi mimi sikufichi. Sikufichi nakwambia kwanza leo ubingwa hatuna.
Ndo kwanza mechi ya 6 kwa Simba, ya 5 kwa Yanga.
Pablo, mimi nakwambia ubingwa hatuna kwa sababu nikizungumza kwamba ubingwa hatuna tena. Ubingwa wetu ulikuwa ni leo. Tumfunge mtani, tusimame kidete tuseme yes. Sasa ubingwa kama huyu tumemfunga Giant. Ubingwa lazima kwa sababu hakuna atakayefanyaje? Atakayetuzuia.
Kuna Azam.
Azam kwa safari Azam hana quality ile ya kutisha. Umeona, lakini Yanga quality yake kweli ni kubwa. Tungemfunga Yanga kweli quality tunasema yes. Tumemfunga mkubwa mwenzetu.
Nyinyi mmekosea wapi leo?
Sisi tumekosea, yani kuna binafsi nalenga moja kwa moja kwa kocha. Kocha anaweza kusema kwamba amekosea sana kwenda kufanya sabu ya Kibu Denis. Sabu ya Abdulrazak Hamza ilikuwa ni lazima ifanyike, lakini ya Kibu Denis ilikuwa hakuna ulazima. Yaani kuna kaulazima pale huko unakatoa, kwa sababu Kibu kwa muda wote anawaweka kwenye goli lao. Umeona, Kibu muda wote anaweka pressure kwenye goli lao. Umeona? Ilikuwa ya Ukwasi hapandi, ya Ukwasi hajapanda juu kabisa mpaka alivyotoka nani? Alivyotoka Kibu. Unaenda kuona kabisa kwamba sisi mashabiki wa Simba tunaendelea kuumia kama tunapoteza tena ubingwa na msimu huu. Japo hatukuutarajia kwa asilimia zote, lakini ubingwa huu tumeshapoteza. Mimi niko hapa Pablo, tunza hii ubingwa tushapoteza 100%.
Hauna lawama leo.
Ah, mna kabisa.
Kayoko kachezesha vizuri.
Ya Kayoko kachezesha, lakini kameza sana filimbi kwa upande wa Kibu Denis. Alikuwa Kibu Denis ajitahidi kucheza kwenye nafasi zake. Kameza sana filimbi na ile offside sijaielewa, labda nikakae kwenye TV niangalie vizuri ile goli kwa nini ni offside. Umeona, lakini sijaielewa kabisa. Nimejaribu kuangalia vizuri sijaelewa. Kayoko binafsi yangu leo nampa kongole, nimejaribu kubalance kuchezesha majanti kama Simba na Yanga sio kitu kidogo, nampa kongole yake. Japo ndo hivyo, najua wengine watazungumza kwamba Kayoko katubeba, labda Kayoko kawabeba, lakini hakumbeba mtu, kajaribu kubalance mchezo. Ni sisi quality yetu bado haijafika kufikia kwenye quality ya Yanga. Yanga wana quality, Yanga ana nyuma, ana Baka, ana Jobu, ana Yokwasi, ana Boka. Hapo njia tayari ishakuwa ngumu. Umeona kuna Zetenki ya Ucho, tayari njia ishakuwa ngumu. Kuna Max Mpia Nzengeli, tayari ushaona kabisa quality yake iko kubwa. Bado mtu kama Clatous Chota Chama kabaki nje. Ya bwana, binafsi nashukuru, ila naumia sana, yani kutoka moyoni.
Bwana, asante sana.
Nimelia leo, nimelia sana, nimelia sana.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.